Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni kwa Chagani hapa. Nina mzigo huu hapa jamani. Huu mzigo uko karibu na hospitali ya Qualitas, Qualitas hii hapa. Alafu vile vile ni karibu na barabara ya kwenda Navy hiyo hapo, hiyo hapo magari yanakopita hapo, na ile ni ukuta wa Navy. Na vile vile ile eneo linatazamana na hospitali ya Makonda, lakini kwa wale ambao hawapajui hapa, hapa sio mbali na posta. Magorofa ya posta haya hapa. Haya ni magorofa ya posta hayo unayoona. Hapa sio mbali kabisa. Nina eneo ile hapa lina ukubwa wa square mita 400, lina hili pagare ndani, lakini pagare sio issue. Issue ni kiwanja chenyewe ambacho kina ukubwa wa square mita 400, na ili eneo linauzwa kwa bei ya shilingi milioni 150. Ili eneo bwana limetazama lami, ni eneo ambalo linafaa kibiashara sana sana kabisa apartment. Unaweza ukajenga chini frame, juu ukaweka apartment zako, gorofa la kwenda juu. Na kwa wale ambao wamefahamu vizuri, hata Kariakoo magorofa mengi yamejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa wa square mita 300. So unaweza ukaja ukajenga hapa chini parking, chini unaweka parking pamoja na frame, juu unaweka apartment zako kwenda juu, na hakika hapa itakulipa. Kumbuka hapa ni karibu na chuo cha Mwalimu Nyerere, ni karibu na chuo cha IFM, ni karibu na chuo cha utumishi, ni karibu na chuo vyuo mbalimbali, vyuo vya afya viko maeneo haya hapa, pamoja na watumishi wanaofanya kazi hapo ng'ambo Ikulu, pamoja na wizara zote zilizoko hapo ng'ambo, wizara ya ardhi, wizara za sheria, mahakama na kadhalika. Kwa hiyo apartment ya hapa sasa hivi ni za moto kinoma. Sasa njoo ujinunulie ili eneo hapa linalouzwa, kwa kweli ni bei rahisi. Kuna watu wanasema dalali square mita 400 kwa milioni 150 ni bei rahisi. Ya, ni bei rahisi kulinganisha na thamani ya sasa ya ardhi. Umeona eh? Hii square mita 400 ukikuta Kibada utakuta inauzwa milioni 50. Ukikuta ikiwa kule wanasema Kisarawe tu utakuta inauzwa milioni 30. Ukikuta iko kule Mwongozo utaikuta ni milioni 12 mpaka milioni 10. Ukikuta Cheka utaikuta kwa milioni 5. Ukifika Kimbiji utakuta milioni 3. Huko ndani kabisa mpaka milioni 1. Tukienda sasa huko Mkuranga ndani huko basi ndio hiyo mpaka 400,000 unapata. Kwa hiyo thamani ya kitu imefikia wapi? Hatupimi kwa ukubwa, tunapima kwa thamani. Sasa eneo hili hapa, eneo zuri kabisa, linafika mpaka huko ukutani. Kwa wale ambao ni wajenzi wa magorofa watanielewa. Hapa unajenga gorofa kali linaenda juu kabisa, zuri kabisa hapa, na ni panatosha, unapata parking na kadhalika. Njoo mwekezaji, njoo unayetaka kuwekeza, njoo nunua hapa, jenga gorofa lako, weka nani ndani, wanafunzi ndani, weka hostel ndani. Ya, jichumie mahela kibao, mahela kede kede. Umeona eh? This place is very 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 potential. Ni kweli ni potential sana. Kwa bei ya shilingi milioni 150, na nimesema eneo posta ni hii jamani, hii hapa posta. Sio mbali na posta. Hapo unatembea kwa mguu hadi feri, unavuka 200 unaenda kule. Sehemu kama hizi wanafunzi ndo wanazozipenda. Na kweli leo nimetembea, nimekuja mpaka site hapa, na leo nimetembea na dalali mrembo. Huyu anapatikana YouTube, ukiingia ukiandika Dalali Mrembo OG unampata. Instagram ukiandika Dalali Mrembo OG unampata. Yeah, hebu dalali tuambie eneo la kubwa gani?
Eneo lina ukubwa wa square mita 400 na bei yake ni milioni 165.
Okay. Sawa.
Karibuni sana.
Karibuni sana sana sana.